Pia tunapenda kumuuliza Mungu, yeye anasema wala hata ruhusu jaribu lituijilie lipitalo vile tunavyoweza. Unaweza ukajifunza nini katika hilo? Mungu hawezi akaachilia jaribu kubwa kupita tunavyoweza. Maana yake Mungu anachokitengeneza, anaruhusu jaribu lile linaloendana na uwezo wako, na anajua katika hilo utapambana na utafanikiwa. Kwa nini wengine wakikutana jaribu hawezi kupambana na hafanikiwi? Ni kwa sababu ya kitabu kimoja cha Yakobo. Mtu ajaribiwapo asisema amejaribiwa na nani? Fungua hicho kitabu. Mtu akijaribiwa asiseme amejaribiwa na Mungu. Ajaribiwapo asiseme amejaribiwa na Mungu. Amejaribiwa na nani? Ngoja uone hapo. Kwa sababu ili shetani alete jaribu kwetu, Mungu analikadiria lile analotaka atutupie, Mungu analikadiria. Huyu anaenda kutupiwa huu mzigo, anaweza, anapunguza, anasema jaribu ambalo nataka kuondoka nalo kama ni hili, peleka.
Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 13.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13
Anasema,
wanasema
mtu ajaribiwapo
mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu,
asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu
kwa sababu Mungu hawezi akamjaribu mtu
kwa maovu,
tena kwa mabaya.
wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Hebu tusawazishe Kiswahili, kuna maovu na mabaya. Mimi nimesema mabaya, ila Biblia imesema maovu. Eti Mungu anaweza kakujaribu, nenda kazini, nenda kazini. Eti Mungu anaweza kakujaribu, akakujaribu, nenda kaibe, nenda kaibe. Anaweza. Hayo ndiyo mambo maovu. Kwa hiyo utenganishe katika lugha hizo mbili. Usione tu nimeongea kiepesi kwamba mtu aweza akajaribiwa na mabaya, kwa sababu kila uovu si tunaita ni ubaya, lakini ndani ya kuita ubaya Kiswahili kizuri lazima tuangalie yako mabaya. Magonjwa nayo ni mabaya, lakini magonjwa sio uovu. Magonjwa wakati mwingine ni sehemu ya maisha ya mtu yamfikie kwa kusudi la Mungu. Sasa Mungu anajiondoa kwamba hawezi akamjaribu mtu kwa maovu, ila hajasema siwezi kumjaribu mtu kwa mabaya. Maana sio kila chochote tunachokipata katika maisha yetu kinakuwa ni kizuri. Tunaugua, hatuwezi tukasema asante Yesu umenibariki. Huwezi ukaibiwa ng'ombe yako ukasema oh, haleluya, Roho Mtakatifu kumbe unanipenda. Umeibiwa. Hayo yote ni mambo yanaitwa mabaya. Kwani ukiibia ni uovu? Ni mambo mabaya kwako, lakini kwa yeye aliyeiba ndio ovu hilo amelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokitafuta ni nini? Hebu endelea.
14 anasema, lakini kila mmoja
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa kudanganywa.
Maana yake mwanadamu anaporuhusu tamaa yake mwenyewe ikaanza kuwa jaribu, yaani akaruhusu tamaa yake ikawa jaribu, sasa utaanguka katika hilo, kwa sababu unatengeneza jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako. Wewe huwezi ukaunda jaribu la saizi yako.
Mwenye kutengeneza jaribu la saizi yako ni Mungu. Anasema nitaachilia ni jaribu, lakini najua katika ile jaribu huyu atapenya. Sasa ndio nilikuwa najiuliza, ukiona mtu anashinda na jaribu, alilitengeneza mwenyewe au hilo jaribu amelifanya Mungu? Nataka nikuulize, tuna maswali hapa. Vipi huko wasomi wenzangu? Inapotokea sasa mzee umeshindwa na jaribu, hilo jaribu limeruhusiwa na Mungu au kaliruhusu mwenyewe? Kwa mujibu wa hili andiko, eh? Hapa ni mwanasiolojia mkali aliyelitamka hili neno, kwa sababu alikuwa ni nani? Si ni mtazamo wa Yakobo, si ndio? Yakobo akagundua akasema, ah, kumbe sio kila jaribu limetoka kwa Mungu, isipokuwa kuna majaribu ambayo tunayatengeneza sisi wenyewe. Sasa tunapolitengeneza sisi wenyewe, anakuja msaidizi ambayo ndiyo ile roho chafu yenye kukushawishi, kukudanganya ili ukakamilishe kile ulichokiunda. Yaani ni sawa na kuweka furushi lako ama gunia lako ukawa unapakia mawe, halafu kajamaa pembeni kanasema ongeza tena, ongeza lingine, unawekama tena, kwani hilo tutabeba wewe utalibeba, ongeza lingine, unaongeza tena mwisho anakwambia yaani wewe unajipunja tu, weka tena mawe lijae mfuko mpaka unajaza. Sasa wakati wa kulibeba tunajambia hapo. Eti mshauri aliyekuwa anakuambia ongeza mawe ndiye ana matatizo au wewe uliyeanzisha ndio una matatizo? Maana yeye amekuvuta tu unapakia mawe, yeye akakusaidia kukuongezea. Si unataka mawe, utapeleka machache, ongeza mengine, wewe kama tena kwenye foronya ongeza, ukisema unajikandi, lakini haja ongeza na kushauri ndugu yangu, huyo sana kudanganya, ila yeye anajua mwisho wa siku halinyanyui, halibebi. Hili ni mzigo, halibebi, muongezeni tu. Sasa uje anze kulaumu, oh, yani jamani, kana kajamaa kaliko kuja kama ni danganya danganya, mimi kama wewe ulikuwa hujipimi nguvu zako. Kila mmoja anabeba mzigo kulingana na nguvu ya kwake. Yaani afya ni mgogoro, alafu unaenda majaribani na ukapige kagu junia maana utabeba tu, utabeba, sio nataka kubeba, utabeba. Inama inama mgongo, ile wanaweka junia na hapo. Kuna wengine walifia kule majaribani, kapita kwenye daraja akaning'inia humo na ligunia. Afya ni shida na anataka hela, ila hajipimi nguvu. Mwenye uwezo wa kutupima nguvu zetu na viwango vya ubebaji wa jaribu ni Mungu. Ukiona mtu anatembea anapita kwenye jaribu, hata kama wewe unaliona ni kubwa kiasi gani limemwangukia fulani, ila kama Mungu ndiye ameliruhusu, anajua huyo mtu atapenya tu kwenye hilo jaribu. Wewe baki na shangaa, baki unazomea, lakini mwisho wa kuzomea utabaki midomo wazi, mwenzio ameshavuka lile jaribu. Yaani bantu bangigete, yaani kwa kweli wapo waliojaliwa. Yaani jamani, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie jambo moja. Nirudi kwa mfano kama wa mzee wa kanisa mpaka leo. Mimi nikiwa kanisa la PAG kwa mchungaji Yeremia, tumeishi tukawa na maono makubwa, tukasema sisi kama viongozi tunatakiwa tufanye kazi kubwa. Na mimi sikuwa kiongozi mkubwa, ni kiongozi mdogo sana, kwa sababu nilikuwa kwenye grupu la kwaya, ni kiongozi kwenye idara ya nini, ya kwaya, ila mtazamo wangu si wa kikwaya kwaya, ni wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa mtu wa kujadili jadili sare tu, mimi nilikuwa ninajadili kanisa liendeje.
Kwa hiyo wakanipenda hata kwenye vikao vya kanisa, wanasema na kijana fulani njoo kwenye kikao tujadili, maana waliniona mimi sio kichwa cha kuwazaka kwaya tu. Nilijua kwaya ni sehemu tu ya kipande kidogo cha utumishi, lakini bado ni wajibu wetu kanisa litoke hapa liende wapi. Ni wajibu wetu tuungane kwa pamoja. Nilijitambua na mimi nina usamani na ninastahili nitoe mchango wangu mkubwa wa akili, wa nguvu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Sema tutalima shamba ili mchungaji apate chakula cha kutosha, maana tunaona wageni wakiingia, sisi ndio wapokeaji wa wageni, tunamalizia kuangukia kwenye aibu. Tukaanza hiyo, tukasema jamani, tuanze kulima. Tukaanza kulima, bali oh, kwa kweli watumishi wa Mungu mko vizuri. Na tukaenda enda, baadaye nikapachikwa na mimi kaukatibu. Sielewi nilipachikwa na Yesu au ni mtu alivyoona na mchango wa mawazo, sielewi, ila mimi nilikuwa natwanga tu ninaenda. Tukapiga ile kazi, tukapiga kazi, tukapiga kazi, tukaanza kuvuna mahindi, tukaanza kuvuna karanga, tukaanza kuvuna maharage, tukaanza kuvuna ulezi. Miaka ile ulezi tulikuwa tunalima maeneo yale, unatoka unapiga hata junia 5, junia 7 za ulezi. Tukapata vitu, tukanunua vitu vya ndani, tukanunua nguo za familia, tukatenga hiki ni chakula, hiki ni akiba kwa ajili ya kilimo. Pamoja na kwamba ilitokea changamoto kubwa, watu wengine wapo wa kuingia kanisa, anakaa hajui kuwajibika, anakaa. Sasa wewe ambao umeshajua kuwajibika, usimshangae anayekaa, mwache akaa, maana bado ufahamu wake unamruhusu kufanya nini? Kukaa. Usimshangae. Ndio maana katika Biblia inasema hata vita vinatoka wapi? Sasa kama utamshughulikia naye kaa na washangaa, basi na wewe ndani mwako kuna tamaa, na hiyo tamaa itakusababishia lije jaribu litakalokuangusha, kwa sababu ukishughulikia aliyetenda, yeye akikuinukia, si mnajua muoga akikukamata aking'ata kwenye tumbo mpaka wamvuta, haachieki. Tofauti na anayejiamini. Anayejiamini anasema inuka, akikupiga ngumi ukaangua na inuka, mimi nilikwambia, ama mimi kwangu ni mwisho. Natandariguka tandariguka hedi tena chini, nakwambia mimi nimesha kwambia wewe inuka, leo nitakunyosha. Sasa fanya uzembe wewe unayekaa unampiga mweleka, akikudaka miguu, akikuangusha chini, yaani iwe kwenye shavu anauma, iwe ni wapi anauma, kwenye jicho jino litakapofikia anatoboa. Ndio utaelewa uchungu wa muoga ukoje. Tuko pamoja? Mimi nakwambia nishawahi kuona kajamaa kamoja kila mahala kanapigwa tu kenye ni kulia. Siku moja akasema hapana, kakaja jamaa mmoja alikuwa anajiga akaumwa akang'atwa hili hili lote likachomolewa, kajamaa kwa hasira kaanza na kutafuna kama nyama kama mshikaki. Mpaka leo yule baba amekuja kufariki hanaga sikio, liling'atwa. Aliliaje? Mwoga akikukamatisha ni hatari. Na mimi waga najifunza kitu kingine kanisani, unapoweza kuona watu wale wakimya wakimya sana, na wao sio wazuri sana, wana matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wana matatizo tena, ni bora na ile na hata linalochonganisha chonganisha linakuja huko linaongea huko linaongea na afadhali hilo linaeleweka. Acha mkimya ni mbaya kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwenye uongo kuna sheki sheki, kuna wanaoendaga chini chini, wanaoendaga tu wazi wazi. Sasa lile la wazi ni lizuri, acha lile wa kwenda chini chini, anafyekaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nishakajifunza michwa ile yenye meno makubwa hai juu inaogopaga jua, yenye inatembeleaga chini, halafu vile vidogo vidogo vina mate mengi kweli, vinaloanishaga udongo, vinatengeneza yale makubwa yanapitaga mule chini. Wewe kama Mungu utakiona Na tule tudogo twenyewe ukikabonyeza hivi kanapasuka, maana kwanza tumbo limejaa matope. Sijui kama nishakafanya uchunguzi wa haya. Haleluya! Na kwa binadamu wapo wa chini ni mbaya, na ndio maana watu walikuwa wanapenda kusema kwamba ukitaka kufurahia vita ni bora uone vita ya watu wanatoka Uganda kuja kupigana hapa, tutaungana kuwapiga, lakini sio vita mwanzishane nyinyi wenyewe, mnaishi pamoja halafu vita. Majaribu, jaribu la kukushinda, usitudanganye. Mimi nimeshindwa, jaribu na nini? Wewe uliliunda mwenyewe, na kwa sababu uliliunda, Mungu akakuacha, akakuacha tu, kalifinyanga, kalitengeneza, kaliunda ukubwa wake, ukalisimamisha hapo, na shetani akakusaidia. Na yeye hata hakuwa mwanzilishi, mwanzilishi ni wewe. Akaja akakusaidia, mkaanza kuliunda lile jaribu, na yeye anakusanya vitu, anakuongezea hapo uzito, sasa anakuachaniza lile mzigo. Sasa beba sasa, si ni la kwako, uliliandaa mwenyewe, ila na yeye alitoa mchango wake. Ndio kuvutwa na kudanganywa ni shida. Nimalizie santuri yangu ya mchungaji kwangu nilikokuwa. Tukaivisha ulezi na nini kila kitu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ninakatisha. Tukaenda mbali sana, tukaanza kuvuna zaidi ya junia 20 kwa kila zao. Kwa mchungaji pakawa na chakula. Ikafika mahali vyakula vikaanza kuvurugwa. Si mtoto anachukua anaenda anauza, mama akibeba naye anauza, anagawia ndugu zake wanaokuja, debe mbili ngapi, inaenda hivyo. Mbaya sasa, mchungaji akaanza kuuza kuelekeza kwenye mambo yake mengine tofauti na yale tuliyokuwa tunatazama. Unajua, mshirika analiangalia kanisa, akibeba kitu anapeleka kwa mchungaji, yeye anachokifikiria ni kanisa lisimame likae vizuri, kanisa. Yaani mshirika anapoleta anajua kabisa. Yaani jaribu ufikiri ukiwa mchungaji, ukitoka kwenye uchungaji utaona mshirika anakuja tena anasema hodi tena mpendwa, gunia hilo la zaka. Anakuja hodi tena mpendwa, limbuko hilo ataleta. Haleti kwa sababu yupo mwingine anayesimama kwa ajili ya lile kanisa, na huyo ndiye anatakiwa ajibikiwe kwenda kuhudumiwa ili kanisa lisimame, ili aendelee kuomba. Kwa hiyo unapoweza kuona washirika wanafanya vitu ili mchungaji wewe utulie upate kuwaombea, hiyo ndio kazi na kusudi lao. Sio, umenielewa? Sasa unapoletewa vitu unaanzisha duka, unaletewa vitu unaanzisha tena kwenda mwaroni tafuta sangara, unaletewa vitu wewe unaanzisha kutengeneza maboti, unaleta unaanza bidhaa, unaanza kwenda Mwanza, Kenya. Hivi unadhani ndio kusudi la kanisa? Hilo sio kusudi. Kwa hiyo tukachachamaa, tukasema haiwezekani, mchungaji, hivi vitu vinatakiwa vitulie, utumie vingine tumegawanya, utanunua suruali unavyotaka na wapendwa tutaleta, lakini chakula kiwepo cha kutosha, wageni wakiingia usihangaike, tutanunua vingine, tununue magodoro. Unajua mazingira vijijini sio kama mjini. Maana yake kijijini kiangazi kikifika ni watu tunakaa kuchoma mbuta pamoja na viazi kwenye kikombe, biashara inaisha. Ukiuliza mtu mwenye hela ni wale mabauza wanayofyatua matofali na wanaojua kutengeneza yale majaruba yale makubwa ya kupanda miwa. Na hapo sasa paka uwe na mbavu za kutosha, huwezi ukatengeneza jaruba linanyanyuliwa linapanda juu. Wanataka nini yale eh? Matumba eh. Matumba sio mitumba, matumba. Maisha yale yanatengenezwa, unakuna kata pale kwetu walileta wafanyakazi wanakuwa na kata udongo, wanatupa na koleo, wanatupa na mpaka lile jaruba linapanda linakuwa juu, ndio unapanda miwa. Kwa hiyo hapo mpaka uwe ni mraji wa supu, kama ni afya mgogoro hutalitupa koleo. Kwa hiyo kiangazi kifika, unajua ni muda wa kupumzika, tunakula michembe, ni wakati sasa wa kula mihogo mbute sana, ndio wakati huo na kucheza ngoma.
Kutafuta mikia ya ng'ombe ilipoangukia, ngozi za ng'ombe zinatobolewa zinakuwa mavinyago, mnavaa kila mmoja kwa staili yake. Ni wakati wa kiangazi sasa, huo kila mmoja anajimwayamwaya, ni mapumziko. Tunasubiria tena mwezi wa 9 kifika, tunaingia shambani. Hizo ndio zilikuwa kazi zetu. Kwa hiyo kama ni mchungaji unafanya kazi kijijini, basi yaani wewe tegemea, ikifika masika ni watu wameishia shambani, watu wanapiga jengo, wewe chakula unapata saa ngapi? Kiangazi ikifika, chakula alichokusanya na umekipiga mnada, aha, utakula nini kwenye masika? Ni kwanza kutukana washirika, si ndio wapendwa? Tukachachama, tulivyochachama naye akachachama, sema hamtaniendesha, hamtanipangia. Hatukupangia kwa vitu tulivyokupa, ila kwenye chakula cha kanisa tulichoweka kwenye sitoa chenyewe tunakupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wachungaji wengi hawajaelewa. Mfano, Yesu mmetegemeza mkanipa pesa, nikawaambia nataka nimalizie nyumba, ninajua nitakacholeta, naleta dirisha la maua la leupe tu, halina maua, au naweka pale ya mbao, au naleta ya singboard. Ni mimi, hamnichaguli, si mlinikabidhi. Lakini kama unazo wewe, mimi tabaki tu natoka ndani tu napiga mswaki tu na mzee wa kanisa mupo, mupo na kuacha sikuingilii. Nikuingilia kufanya nini? Nikuache kabisa akili ya kufanya, maana nafanya kwa Bwana. Mimi kazi yangu ni kuingiza kitu nachomeka, biashara inaisha, tunagombania nini? Lakini ukianza kuvuka mipaka ukaingia kwenye eneo la utashi wa washirika kwa ajili ya kazi ya Mungu na hali uliwaruhusu wafanye, umetafuta magomvi, magomvi yakatokea, watu wakasambaa. Kilichofuata, baadhi ya watu waliosambaa ikaonekana Musa ndiye amewavuruga, maana ndio kichwa, ndio mshawishi na nini. Mimi nikiwa nimekaa kama hapo, nikaambiwa kuanzia leo beba Biblia, katafute kanisa la kuchunga na wewe, nadhani nataka sadaka. Nilibebaga Biblia, unajua na maaibu yapo, na wageni wamekuja kusali siku hiyo, unabeba Biblia alafu unaonekana wewe ndio mkorofi kanisa lote, unakung'uta, unaenda wewe unadhani ni jaribu dogo hilo. Nikatoka nikaenda nyumbani, nikafika nikakaa, nikawaza nitasali wapi, nitafanyaje? Wakati huo wengine walioasi wameshaanza kwenda kusali Nyamigota, wengine wanaenda kusali Katoro. Sasa mimi nikajiuliza, na mimi niwe naenda Nyamigota, niwe naenda Katoro? Yaani mimi naishi, mchungaji wangu ni wa Katoro, mchungaji wangu ni wa Nyamigota. Nikaanza kuchunguza, Roho Mtakatifu akanisaidia, kaniambia silipo kanisa lile nalo kwa limechoka choka kweli la EAGT, mpaka alishaka kimbia kina mchungaji Edward. Nikajisikia amani kwamba niende hapo, kama ni Mungu atainua hapo hapo, ataleta mtumishi, tutafanya kazi ya Mungu. Si kazi kubwa ni kumwabudu Mungu. Mimi nikajali neno moja tu, nataka nimwabudu Mungu, nikajiachilie nimwabudu Mungu nikiwa nimejiachilia, simbani na mtu. Nikasikia hiyo amani. Jumapili iliyofuata nikamtafuta baba moja, baba, nasikia wewe unafungua, alikuwa amesha roki, akaniambia funguo zipo, nikafungua. Jumapili nilipoenda akaja na binti mmoja alishakaolewa Nyakabana, anaitwa Siwa. Akaja sema, mchungaji na mzee wa kanisa, umekuja Musa, na mimi narudi na kunaanza kusali. Tukaanza kusali, tumeendelea wawili, wakasikia familia, kumbe kale kabinti kale kakawa katupeleka habari, hey, leo tumefanya ibada na Musa tulikuwa nalo, wewe yule wa kwa shabani, yule kijana ametoka kabisa PhD, PhD kabisa, ametoka. Mimi Jumapili nakuja nione labda unanidanganya. Jumapili huyo na mwingine tena wa mama nao hao, mwisho tukafika 15, hatujapata mchungaji. Tukasema jamani, sasa tunafanyaje? Wewe ndio mchungaji wetu. Ah, mimi sijaje kutafuta mchungaji, mimi nilikuwa nakimbia nisalimishe roho yangu, maisha yangu ya kiroho, sijawa na maono wala mzigo huo. Sasa tuendelee tu, tutakuwa tuongoza wewe. Tukaendelea hivyo, tufanyeni kazi ya shamba. Tukaanza kulima, tukapiga heka moja ya shamba la pamba, tukapata pesa. Aha, tukawaza tunanunua keyboard.
Tukaleta kakibodi. Ah, mchungaji alikuwa amehamia Nungwe, akaanza nimewaka huko, akaanza kuja pole pole. Jamani, sasa nataka nirudi nifanye nini? Wale washirika nao walio wakimbia wakasema hatuna shida kabisa, ni bora amebaki Musa. Ah, hatuna tena, yeye abaki huko huko, tena Nungwe huko huko. Baadaye akaja mchungaji mmoja wa Katoro, alikuwa ni mwangalizi wa tarafa ya Butundwe, anaitwa Philibert Mtondo. Akaja, alipofika akasema, oh, haleluya, naona kanisa limesitawi, kumbe mmepatikana kanisa, kumbe halifi, mbegu ilipopandwa haifi, kumbe kanisa limetokea. Basi watumishi wa Mungu tuwaletee mchungaji. Nikasema ndio, leta mchungaji. Akaja mzee mmoja wa kwanza, akaja kabisa, si walianza kuambizana kanisa lipo, kanisa lipo. Akaja yule mzee mmoja anaitwa mzee Rutekanya, akaja anatembea, ni mzee. Haleluya, Bwana ameniambia niwe mtumishi hapa. Nikasema hii safari ya kutembea na hawa wazee hatutafika. Nikamwambia jamani, hapana, hii hamna, hata na sisi hamna. Huyu kwanza ni mzee, atafanyaje? Kwanza atakubeba serere hawezi, hamna. Mzee yule tukapiga kando. Philibert akaja, kwa hiyo mnataka namna gani? Ah, tunamwomba Mungu, tutafutieni mtumishi, tutuleteeni tu, mwisho atakuja mwenyewe. Wakamleta mchungaji mmoja anaitwa Samuel Mnehe, akaja, ni mzee machachari. Sasa tukasema Nyamigoti ilimshinda, Katoro imemshinda, Ibondo imemshinda, atakuja aweze hapa? Huyu hawa wenye sifa za kuwachacha makanisa hawa hapana. Naye tukapiga pembeni, tukaendelea, tukaendelea, tumeendelea. Akaja tena mchungaji mmoja anaitwa Kakara kutoka Butengo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na jicho moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniambia mimi Kakara ndiye mchungaji wa hapa. Nasema sawa, sasa washirika andikeni barua, karatasi, tukaandika karatasi. Tumesha peana. Sisi tulikuwa tunaambia kila Jumapili kwamba tutakuwa na mgeni na sisi ndio wachangishaji wa chakula. Ame jamani, hapa hatujapata mchungaji. Tunaandika hapana tu. Tukaja kila karatasi hapana, hapana, hapana. Ah, kaka umekataliwa. Ah, wataraniwa hawa watu wataraniwa. Kaondoka huyo. Tukapiga pembeni. Nasema tusubiri, Mungu ataleta tu. Baadaye ndipo akaja mchungaji mmoja, tukawa katika hali ya kushindana naye. Alikuwa ni mchungaji wa kutoka Nyasemba, anaitwa Matias Shitunguru. Wakati huo ameshashinda sasa kuchunga tena pale, akataka arudi sasa pale. Kanisa linafukua, tuko watu 40 sasa, tunatembea pambio, acha tukiimba pambio tunacheza. Na mimi kucheza sifa nimeanzia EAGT hapo, nilikuwa si hapo PAG, nilikuwa sijui kucheza sifa. Sasa tunacheza ame ame haleluya ame ame ale, tuko kwenye mafomu. Tulipoingia pale tukakuta alikuwepo baba mmoja anaitwa Moses, ngoma nzito haibebeki. Anasema tunapita mbele, tunacheza hii ni EAGT moto. Nasema ehe, moto. Tukaingia tunacheza mpaka tayo kukuba na kukuba. Aise, unajua ukiona wenzio wanacheza wanainama, na wewe huoni wa kukushangaa, na wewe unaanza kuinama. Tukaanza sasa kucheza, au wakaleta mkutano PAG, tukaenda pale. Tulipopiga mkutano, wote waliookoka pale wakaja, tukafika 70. Aya, mchungaji hayupo, bado sisi tumesimama sasa, wazee wawili, yupo baba mmoja anaitwa Moses na mimi ni Moses, wote sasa wakina Musa ongoza. Tukatembea tukatembea tukatembea, ngoja sasa tuchuke mchungaji. Ni mchungaji wangu, ni kaka yangu Jeremia, hata akiwepo hapa nasema ni historia, tumetoka mbali. Alichukia yaani Musa, yaani wengine shetani wanawaua, yaani Mungu awakanyage viatu, hoja tutapiga magoti mpaka Mungu atawanyoosha. Sasa ukiliombea ni mtu linyooshwe, kumbe liko kwenye sawasawa, halinyooshwi. Bwana Yesu asifiwe.
Tukaendelea, ndio wanaenda. Mchungaji akaacha kuwa anapita kwangu. Ukipita na msalia au pasta, Bwana Yesu asifiwe sana, anaangalia pembeni, amechukia. Lakini mtu aliyechukia ukimkuta usimkwepe. Wewe nyoka direct, nilishajifunza hiyo. Nyoka tu sari. Hata ameangalia mshituki kiweze, wewe mtumishi wa Bwana, ili utengeneze sura ya kwamba sio nyinyi, isipokuwa ni Mungu yuko anatengeneza jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitengeneza mipaka unatengeneza uadui, na huo uadui hautakuwa wa kiroho, ni wa kimwili kabisa. Tukaendelea na maisha hayo, mwisho akatuzoea. Sasa akashangaa, mbona bado ninampenda huko. Sasa kila kitu kilishakaharibika PhD, chuki ndio zilishakapanda. Mke wangu nilimwacha huko, baadaye naye alitimuliwa vizuri asubuhi. Wanawake si unajua najikazakaza, mimi hamna, mimi nitakuwa nitabaki tu, wewe nenda, mimi mmenioa hapa hapa na ni hapa hapa, mama kaa hapa hapa, na mimi sikuondoi hapa hapa, wewe kaa hapa hapa. Sasa wakamwinukia juu. Tumeshagundua humo miongoni mwetu kuna wapelelezi. Wapelelezi wanatoa ya hapa wanapeleka, wanatoa ya hapa wanapeleka. Na wenyewe tunawaambia wasikie kama hawajijui safari. Alikuja ananiambia, baba, Jumapili ijayo tunaenda wote. Kwa nini? Hamna. Nimekuwa wakwambia mimi eti ni mpelelezi. Sema ah, basi twende kama nasikia amani. Wewe mimi mke wangu hata tukukutana. Mimi nilimwambia tuishi kwa amani. Sikiliza, asiweko mtu anakudanganya. Kama ni mchungaji yeyote baba, hata kama umekimbia hapa ukapata mchungaji anakwambia huyu umemwacha kwa mchungaji Musa mke wako, mtoweko kwa nguvu, anakudanganya baba, yana anakutengenezea jaribu litaka kubinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnaunda jaribu ambalo litakuja lifanye nini? Likushinde. Yaani ugomvi wa haya yaache hapa. Ndoa ni ndoa, mlipatana mkajenge maisha, muwe na watoto na watoto wanawaangalia kama familia moja. Sasa mnapotofautiana kwa sababu ya makanisa, mkaanzisha na mizengwe mizengwe, matokeo yenu mnasambaa nyinyi wenyewe, halafu kale kachungaji utakaacha wapi? Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani atakuwa amekula hasara? Eti mama vipi hapa? Mimi baba akienda vingine nasema kesi hii inakuachia wewe, jaribu akutengenezee Mungu ili Mungu akuvushe kwenye nini? Kwenye jaribu. Nikikusaidia tuunde jaribu kikuru tubukaho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipandegi majaribu mimi ya hivyo. Mwambie wewe ndio bosi, wewe ndio kichwa. Yaani namwambia hicho kichwa kikapige hedi mwingine, na yule anaenda kupigwa naye ana kichwa, halafu inakuwaje hivyo vichwa vikikutana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari. Watu wengine wamevurugikiwa maisha na familia kwa sababu ya nini? Makanisa kabisa, makanisa tu. Lakini kwa sababu hayo makanisa yana wachungaji vichwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama kichwa ni kizima utavuruga ndoa ya mtu. Hayo ndio ulitumwa na Yesu au mlituma kupanda amani, si ndio? Unatuma kutengeneza vurugu. Wengine wapo wanasemaga hivi, mchungaji, kuna mama yangu hapa aliwahi kuambiwa na mchungaji mmoja, yaani mke wako asipohama mimi siwezi nikala vizuri hapa. Tunajishuku mwenyewe tu. Mimi hata kama ni mwanaume ninaenda bado tu, nilikuwa ni hata kama kabla mama hajaja nilikuwa na mpango nije niende. Mimi nikute yuko pale, mimi nafika tu nakaa nakula. Mama hawa anafanya mchungaji la kadama hivi, mimi nipo tu, nikimaliza kuumeza inawacha na kadama wake na mimi narudi kwa Bwana Yesu asifiwe. Kadama nabaki na mke wake na mimi narudi kwa mke wangu. Nimeshamaliza kuupiga, tumemaliza kesi, lakini kupanda mambo mengine hayana maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, ndipo akaleta mchungaji Stefano. Mchungaji Stefano, nikasema huyu kijana anastahili. Amekuja ni kijana, alikuwa anaimba kwaya, bado ana watoto kama wawili tu, ana watoto wawili.
Alikuwa na Elia pamoja na kanani kale Kakalebu. Aya, Elia pamoja na Shedi. Kalebu amempatia mbele ya utumishi, walikuwa wa Elia na Shedi. Akawaleta, nikasema huyu huyu twende naye, tukaanza mchaka mchaka sasa, baba watu, tukaanza mashindano sasa, PAG na EAGT. Jamani, na mashindano yapo, si ndio? Tukasema sasa tuone washirika wapi wenye akili wanaojua kutunza mchungaji wao. Tukaanza, viatu ndio vimetoka vyenye foengo kama mfuniko wa chupa. Tukafata, tukamwambia mzee, kandamiza hiki kiatu. Kawa anatembea kiatu huko mbele kama sokomoko. Wakaanza kusema ketile tuje haha kachungaji hayo chwala shilatu mama gitimoko yana kachungaji, na alitafuta kabisa kile tulienda naye akachagua chenyewe kabisa, na ndiye alikuwa wa kwanza kuja nacho hapa Kayenze, nikiwa nimekuja kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna mashindano. Acha wewe ambao unanuna kwa ajili ya mchungaji. Yaani anapatikana mshirika anataka mpendezeshe hata mchungaji, eti wewe unanuna. Hey, mchungaji, siku hizi kichwa kimevimba. Eti sasa ndio amemwona ni wa maana. Sikiliza, wewe ni mharibifu, ni mharibifu. Naendelea kuliunda hilo jaribu, litakulipukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kushangilia sasa tunasema ndio ndio, kama mchungaji ameleta fuango na mimi naleta miwani. Tunakaa tu teicha marore hachini ngehi. Haleluya. Bwana Yesu. Haha. Ndio sawa. Tunashindana hivyo. Mwingine anatafuta pana, nilete karamu ya 6,000 na yenyewe tunaweka ni mapambo. Hizo karamu zingine si kwamba eti namna gani, haziandikagi, zinawekwa tu kama kapambo, kanachomekwa hapa. Hayo ni malezi. Nana anatembea na mikono namna hii. Anajitaia washirika wake, hakuna kitu kingine. Mengine machungaji nikiwa kwenye mkuta nikisimama mpaka na mashirika anafika na kung'uta na vile viatu mashakala baba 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 nala baba huyo baba na anasafisha anasafisha, wanasema he haya mamutu nana mchungaji kitima chilo chilo tu, yaani ni kama haya sijui alishagalishwa nini, yamo tu yanafuta kiatu na kitambaa, mengine anamfuta na kwenye macho, mengine ushindani. Kama mnamchukia wakwe, mchukieni nyinyi, mnataka wote wachukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisimama hapa, mimi napoona mnamwameleka tunamtegemeza leo mchungaji na nuntu ahena huko likula lulu.